Ungana na mtumishi wa Mungu Apostle Edward Matoke katika mahubiri ya kila siku kwenye channel hii ya Nuru ya Ulimwengu. Nyote mwakaribishwa.
Habari njema imetangazwa kwa watu wote ambao wanapumua. Wewe pamoja na mimi tumehubiriwa. Haleluya! Neno la Mungu tumelipata, lakini neno la Mungu ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, leo hii naenda kusoma maandiko katika kitabu cha Methali. Methali 18 mstari wake ni wa 13. Maandiko yanasema hivi: yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Haleluya. Nitarudia. Maandiko yanasema hivi: yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Haleluya. Hili andiko linatuonya sana, linanionya pia linakuonya wewe. Wakati mambo yanaongelelewa, usiwe mwepesi wa kujibu. Kama Mkristo haufai kujibu kabla haujasikia haya maneno yana lengo lipi. Haufai kujibu kabla haujaelewa hii nini ambacho kinaongelelewa, ni jambo lipi ambalo linaendelea kuzungumziwa hapa. Haufai kujibu kama Mkristo unayemwogopa Mungu. Haleluya. Wacha masikio yako yawe mepesi kusikia, lakini ulimi wako lusiwe haraka kwa kutamka. Ulimi wako usiwe haraka kwa kutamka. Haleluya. Kwa sababu gani? Kama Mkristo utaonekana kuwa mpumbavu na itapakia kuwa aibu kwako sana, kwa sababu utakuwa umejibu kwa yale yote ambayo haujaelewa yanaongelelewa nini, yanazungumziwa nini, ni jambo lipi linaendelea. Wewe umetoka mahali umetoka, umeingia tu pup, umeanza kufanya nini? Kujibu. Haujajua ni nini ambacho kinaongelelewa, haujui kuwa ni wizi unatengenezwa hapa unaongelelewa, haujui ni nini. Lakini wewe kwa sababu ulimi wako ni mwepesi kwa kujibu, umefika pale, umefikia njiani na kujibu, kisha wanaanza kukucheka. Haleluya. Tuchunge sana, wacha tuchunge ndimi zetu, vinywa vyetu wacha viwe vinywa vya kutukuza Mungu. Maandiko yamesema ya kwamba yeye ajibuye kabla hajasikia, kabla hajasikia, kabla haujaelewa ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Haleluya. Kabla hujasikia ni nini ambacho kinaendelea, maandiko yamesema ya kwamba yeye ajibuye kabla hajasikia, kabla hajaelewa, kabla hajajua yale ambayo yanaendelea, maandiko yanasema ya kwamba ni upumbavu na aibu kwake. Je, unataka aibu ikupate? Unataka aibu ikupate kama Mkristo? Kumbuka, unapopatwa na aibu, na wakati aibu inakupata, jua ya kwamba unamwaibisha Mungu wako. Jina la Yesu ni takatifu na yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo ikiwa ulimchagua kuwa mwokozi wa maisha yako, kumbuka kulinda ulimi wako. Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake hakukuwa wa kujibu. Na wewe nenda vile Yesu alikuwa akienda, tembea vile alikuwa anatembea, fuata nyayo zake vile alikuwa alivyo. Haleluya! Kama Mkristo haufai kutamka mambo ovyo ovyo. Simama imara, tega masikio yako, sikia ni yapi yanaendelea, ni mambo gani unafaa kujibu, ni mambo gani haufai kujibu. Kama Mkristo ujitenge na uovu wowote. Kwa vikundi ambavyo havimtukuzi Mungu, haufai kufika pale na kuanza kujibu. Hapana, Fika pale, ukipewa nafasi, hiyo nafasi itumike kwa kulihubiri neno la Mungu katika hivyo vikundi. Pata nafasi pale, tangaza ufalme wa Mungu. Usiwe mwepesi kujibu mambo ambayo hauhusikani nayo. Yale ambayo hauhusikani, haufai kuyajibu kabisa. Haleluya! Tangaza habari ya Mungu ikiwa utapewa nafasi. Wacha tuchunge ulimi zetu, tuchunge maneno yanayotoka vinywani vyetu, mambo ambayo yanatoka kwa vinywa vyetu, tuchunge sana, yasituelekeze mahali si pazuri. Haleluya, haleluya! Wapendwa, nyinyi ni wa maana sana. Yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Haleluya! Wacha Mungu akubariki sana. Hilo neno lisitoke ndani yako. Wacha hilo neno likae ndani yako. Neno hili likwame ndani yako, likufundishe namna ya kujibu, likufundishe namna ya kuongea, likufundishe namna ya kutoa maneno kwa kinywa chako, likufundishe kama Mkristo namna ya kuishi ndani ya Ukristo. Haleluya! Na Bwana akubariki sana. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, wewe yu mwema katika maisha yetu, hatuna mwingine wa kuinua usiku na mchana. Baba, popote tuendako, Jehova, wewe ndiye mwanzilishi wetu, wewe ndiye kiongozi wetu. Tunakuomba Bwana wa mbinguni ukapate kutuongoza katika safari hii ya wokovu. Bila wewe Baba tutaangamia, bila wewe hatutaweza. Na wabariki wapendwa hawa siku ya leo Baba, ukawaonekanie Baba, wa hitaji la mioyo yao Bwana ukalitimize katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Jehova. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen, amen. Wacha Mungu wa amani awabariki hadi wakati mwingine, na neno litaendelea. Amen, amen.